Hii ni JL TV. Hapa tunazungumzia maisha, mapenzi, urafiki na kila kitu ambacho tunakikusanya ambacho tunakuja kuketa kwenye JL TV. Watu wananiuliza kwa nini nimeanzisha JL TV, kwamba kuna watu wengine wana uwezo wa kufikisha sauti zao kwa watu wengine, wengine hawawezi kufikisha sauti kwa watu wengine. Sisi tunachukua sauti zile kuzipeleka kwa jamii inayotuzunguka, imadi kuongea yote ambayo tunaweza tukaizungumza kwa ufanisi mzima. Na mtangazaji wako ndio yule yule tu pendwa kabisa, Lete Kaborinyo Fanje. Tunatakiwa tu subscribe, tu like, tu comment, kushare. Naona bwana, hivi mradi kipindi kinasogea na kufanya kila kitu. Leo nimekuja kutembea kwa ndugu jamaa na marafiki zangu bwana. Nafika tu Akaborinyo ingia, Akaborinyo vipi bwana, ile jana tano. Kisha wakaniuliza swali kuhusu utofauti wa mtoto wa nje ya ndoa na mtoto wa haramu. Mtoto wa haramu ni nani? Nataka tumzungumzie mtoto wa haramu ni nani na kwa nini wanaitwa watoto wa haramu. Mtoto wa haramu ni huyu mtoto ambaye aliozaliwa nje ya ndoa. Huyu ndio mtoto wa haramu. Mtoto wa haramu anapatikana mpaka ndani ya ndoa, na watu wengi humuita mtoto wa haramu ni mtoto wa nje ya ndoa. Ubishano ukaendelea, wakaniuliza, nikawaambia kuna mtoto ambaye yupo ndani ya ndoa anaweza akawa haramu. Sasa huu ni wigo mpana na hadithi tamu ambazo tunaweza tukakaa tukazizungumza. Hadithi tamu zinakuja katika formula gani? Lazima tupate elimu ya mtoto wa nje ya ndoa anapatikanaje, anapatikana katika mfumo gani, anapatikana katika kitu gani, na kwa nini wanamuita mtoto wa nje ya ndoa. Mtoto wa nje ya ndoa ni vitendo kwanza cha wazazi. Anawezekana kazaliwa nje ya ndoa, kafanya namna gani akapatikana mtoto wa nje ya ndoa. Haramu kwamba wazazi wake au baba yake mama yake ameenda ameziniwa, amepata hela ya kula, kaingia kwenye ndoa, jamaa kaweka, umeelewa, amekula kile chakula, jamaa amefanya mambo yao, kimepatikana mimba. Huyu mtoto ni haramu, huyu ni mtoto wa nje ya ndoa. Lakini tunataka tumpate mtoto wa haramu ni nani? Mtoto wa haramu anapatikana mpaka kwenye ndoa zetu. Mtoto ndani ya ndoa anapatikanaje uharamu? Kwanza, uharamu ni kujipaturisha mwenyewe na vitu ambavyo unavifanya. Mtoto wa haramu anapatikana moja, kula mali ambayo yeye haimuhusu. Ameiba, kadhurumu, kasema uongo, kafanya nini, kafanya hivi, kafanya baada akapata kile kipato akaenda akala, alafu kwa hapa na watu walokula, alafu akamwingilia mkewe. Au unaweza katika mitendo yenu pale kuna maneno ambayo unaweza ukatamka kwa kuyatamka tamka ya kishetani mnayazungumza, vile vile inapatikana uharamu wa mtoto, kwa sababu anaingia na shetani anasimama pale. Kukutana na mkeo kwanza, kuna dua unatakiwa uombe, imadi kumwepusha sheitani, yule ndo atengeneza uharamu. Je, unaweza kipindi tayari mihemko ishakaa ishakuwa katika mihemko, alafu ukaisoma na dua ya kumwingia? Baadhi ya watu wachache wanaweza, lakini mimi na wewe tunakurupuka tu faster kwenye kamba, tunaenda kwenye kuni tena pembeni tunashangilia. Mtoto huyu anaweza akasababisha ndole maafa nini, mbona huyu mtoto wangu nimezaa ndani ya ndoa, mtoto wa haramu. Na ndio maana watoto wengi sasa hivi wakizaliwa wanakuwa wehu, mtoto tundu, mtoto alielewi, mtoto ni shetani, shule haitaki kwenda, nenda shule ya mimi, nenda hivi ya mimi, fanya hivi ya mimi, fanya hivi na hivi. Hili ndio tatizo la mara nyingi kupatikana watoto wa haramu. Sasa tuangalie vitu hivi ambavyo tunavifanya kuhusu watoto zetu na vizazi vyetu. Mtoto wa haramu ni nani? Mtoto wa haramu, hata watoto waliokuwa ndani ya ndoa wanakuwa ni haramu, kwa sababu uharamu tunautengeneza sisi wazazi. Unakula chakula cha kudhulumu, unaiba, unasengenya, haushukuru, hausemi chochote pindi unapotaka kula. Hivi ni vyakula vya haramu na kinakopo ni mtoto wa haramu. Lakini leo hawa ni watoto wa haramu. Lakini kuna huyu ambaye mtoto wa haramu anaitwa mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa. Hawa watoto tofauti, mtoto wa nje ya ndoa na mtoto wa haramu. Mtoto wa haramu ni huyu ambaye vyakula, wizi, nini, matakataka kibao, umedhulumu, huyu ni mtoto wa haramu. Pindi kila chakula chake afu kimwingilia mkeo. Alafu kuna mtoto wa nje ya ndoa ni huyu ambaye wazazi tumekutana uchochoroni, wamegusa kuachia, watu wameenda kwao. Huyu pia ni mtoto wa nje ya ndoa, sio mtoto wa haramu. Mimi nafikiri tunaelewana vyema. Lazima tutofautishe mtoto wa haramu na mtoto wa nje ya ndoa. Ni mimi hapa Kaborinyo Fanje, ukiniita Nkore huwa na enjoy sana. Mimi nataka kukuambia kitu kimoja. Tunatakiwa tu subscribe, tu like, tu share, tu comment, Tufanye kila kitu ambacho kinachowezekana ili mradi tufikie mbali. Tunahitaji comment zenu, tunahitaji subscribe zenu, tunahitaji kutukosoa na kutuonyesha kwamba bwana, tufanyeje hapa tufanikishe, lakini tusiwaite watoto wa nje ya ndoa, ni haramu. Mtoto wa haramu ni hata yaliokuwa ndani ya ndoa anaweza akawa haramu. Tukutane tena siku nyingine na wakati kama huu. Ni mimi hapa yule yule. Asante.